Serikali ya Tanzania iko mbioni kuifanyia marekebisho sera ya habari na utangazaji ya 2003 ili iendane na wakati pamoja na kuondoa mapungufu yake. Hayo yamesemwa jana Jumamosi na mwenyekiti wa Jukwaa la Wahariri Tanzania TEF Deodatus Balile akizungumza katika exclusive interview na MwanaHALISI Digital kuhusu maendeleo ya mchakato wa marekebisho ya sheria ya habari Tanzania. Hizi sheria nyingi bado, sababu tulitaka tupambane na ajenda moja, nayo ni huduma za vyombo vya habari, ishakwenda vizuri. Waziri wa habari amekuja na wazo la kwamba tukishamaliza sheria ya habari tuanze mchakato wa mabadiliko ya sera ya habari, sema Balile. Balile aliongeza kuwa baada ya sera hiyo kurekebishwa, serikali na wadau wataangalia namna ya kuwa na sheria moja ya vyombo vya habari badala ya kuwa sheria nyingi zinazosimamia tasnia hiyo. Mbali na sera hiyo kupitiwa, Balile ametaja mapungufu yake mengine ikiwemo kutoruhusu raia wa kigeni kumiliki vyombo vya habari. Sera hii ikiboreshwa, tutaweza kuwabana watu wa matangazo, lazima walipe vyombo vya habari, tofauti na sasa wanaweza wasilipe na hawachukuliwi hatua yoyote. Sera inatoa mwanya kwa serikali isitoe matangazo kwa vyombo vya habari binafsi, alisema Balile. Naye mjumbe wa kamati tendaji ya TEF Neville Meena alisema sera hiyo ikifanyiwa marekebisho itaenda sambamba na marekebisho yatakayofanywa katika sheria zinazosimamia tasnia ya habari.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.